Mambo vipi rafiki yangu? Bila shaka uko vizuri, naendelea na afya salama na shughuli zako zinakwenda vizuri. Leo ninayo furaha kubwa sana kuzungumza na wewe. Lakini kitu kimoja ambacho ningependa nizungumze na wewe ni kuhusu kwanza kuhusu hii page yenyewe ya Karakana ya Familia. Nimekuwa nikipata maswali mengi sana, watu wananiuliza hivi Karakana ya Familia ni nini hasa, ni kitu gani? Sasa leo ningependa nikufahamishe tu kidogo kuhusiana na kwanza nini maana ya neno karakana. Karakana ni nini? Tukishajua maana ya karakana tutakwenda kufahamu sasa Karakana ya Familia tunaiconnect vipi pale. Karakana ni sehemu ambapo unaweza ukapeleka kifaa chako kwa ajili ya kufanyiwa matengenezo au kufanyiwa ukarabati. Kwa mfano, watu wenye magari wanafahamu gari lake likipata misi anaamua kulipeleka kwa fundi au kwa sehemu moja inaitwa garage. Sasa pale kwenye garage ndio tunaweza tukasema ndipo karakana sasa. Lakini lile gari linakuwa lina vitu, lina sehemu tofauti tofauti. Gari ni mfumo, linaundwa na vitu tofauti tofauti. Kuna sehemu ya breki, kuna sehemu ya tairi na vitu vingine. Mimi si mtaalamu sana mambo ya mechanics, lakini lina mambo mengi. Sasa mwenye gari anataka kupeleka gari lake limeleta shida sehemu gani? Analipeleka kwa fundi, fundi analiangalia, analifanyia ukarabati, gari linakuwa zima. Ndiyo maana ya karakana. Kwa tukija kwenye karakana, concept ile ile, ni kitu kile kile kwamba family tunaichukulia kama kitu ambacho kama mfumo. Family, wataalamu wanasema wa saikolojia, wa sosiolojia na wataalamu wa uchumi wanasema kwenye familia yoyote, iwe ni familia ya watu wa chini kabisa, familia ya matajiri, familia yoyote, lazima kuna mambo kuna. Sasa hayo mambo kuna wakati yanaweza yakaenda vizuri au kuna wakati fulani hayaendi vizuri. Sasa yasipokuwa yanaenda vizuri, yanahitaji karakana, yanahitaji kufanyiwa marekebisho. Lakini hata kama inakwenda vizuri, lakini inahitaji kuboreshwa ili yaendelee kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo wataalamu wanasema asilimia 90 mpaka 95 ya familia zote mambo haya manne yanazungumzwa. La kwanza, elimu. Watoto wanasomaje? Nyie wazazi mmesoma na vitu kama hivyo. Pili, uchumi. Uchumi ni kitu muhimu sana katika familia. Uchumi una control vitu vingi sana kwenye familia. Kama kipato si kizuri, hali ya familia haiwezi kuanza. Kwa hiyo uchumi na kipato ni kitu ambacho ni mada ambayo ipo kila siku familia yoyote ile. Lakini kingine, malezi ya watoto. Kwenye familia tuna watoto. Sasa watoto tunawaleaje? Ni kitu ambacho kila mara kinazungumzwa kwenye familia. Lakini kitu kingine ambacho kinazungumzwa kwenye familia ni afya. Afya inazungumzwa mara kwa mara kwenye familia yoyote. Hakuna familia ambayo itaishi miaka nenda miaka rudi lisijitokeze swala la kuzungumzwa kuhusu afya za wanafamilia, aidha kwa uzuri au kwa ubaya. Kwa hiyo hayo ni mambo manne ambayo yanagusa familia yoyote. Sasa hayo mambo wakati fulani, kama nilivyotangulia kusema, yakiwa katika mserereko mbaya, yanahitaji kupelekwa kwenye sehemu ya karakana, sehemu ambapo yatafanyiwa ukarabati. Sasa sisi kama Karakana ya Familia si mafundi magereji kama kwenye magari, hapana. Sisi tunakupa elimu, tunakushauri, tunakupa mwongozo kwamba kuhusu hii hoja unaweza ukafanya hivi, lakini pia tunakuconnect na wataalamu. Yote haya tuliyosema, kuna watu maalum ambao wanadili na masuala ya afya. Kwa mfano, watu maalum wanadili na masuala ya malezi ya watoto, saikolojia. Kuna watu wanaodili na masuala ya uchumi, wataalamu ambao ya uchumi na uwekezaji. Kwa hiyo kila section ina watu ambao wanashughulika nayo. Sasa sisi Karakana ya Familia tupo kwa ajili ya kukuonesha hizo channel, ili kama kuna mahali utakuwa unapaona katika familia yako hakujakaa vizuri, ukija kwenye Karakana ya Familia ukitufuatilia ndani ya siku moja, siku mbili, wiki tatu na kuendelea, kuna kitu utajifunza.
Kuna kitu utafanyia marekebisho. Sisi tutakuwa ni karakana ya kufanya marekebisho ya kitu ambacho hakiendi vizuri katika familia yako. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana au mantiki ya Karakana ya Familia. Watazamaji na wafuatiliaji wangu ambao mmekuwa mkiuliza maswali, hii kitu inamaanisha nini? Mantiki yake ni hiyo. Sasa kama nilivyosema kwamba tunashughulika na hoja hizo nne kwenye Karakana ya Familia. Hizo hoja nne huwa tumeamua tuanzishe utaratibu wa kuwa tunafanya kila wiki hoja hii moja. Tunao watu wengi sana ambao tunafanya nao kazi, madaktari. Tunao mashuhuda wengi sana ambao wamekuwa na changamoto kwa mfano za kiafya, lakini wamepona. Tunataka tushare na nyie wamefanya fanyaje mpaka wakapona. Lakini tunazo solutions nyingi ambazo zinatoka kwa madaktari na wataalamu mbalimbali wa kiafya ambazo zinaweza kukusaidia kwenye changamoto ya kiafya. Ukija kwenye elimu pia tunao walimu. Mimi pia ni mwalimu, ni mtaalamu wa elimu, kwa hiyo natoa sana elimu kuhusu shule gani umpeleke mwanao, nina jinsi gani ya kutafuta shule kwa ajili ya mtoto wa nursery school, na vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye ishu ya malezi tunao wanasaikolojia wengi tulikuwa tunashare nao, lakini pia tunatoa ushauri. Kama mimi mwanasaikolojia pia kwenye masuala ya malezi nitakuwa natoa ushauri mbalimbali. Kwa hiyo kuanzia wiki hii tarehe 30, tarehe 30 ya leo, tarehe 30 ya mwezi huu wa Januari, huo mwezi huu wa sita, I mean, tarehe 30 ya leo mpaka Ijumaa inayokuja itakuwa ni mwezi wa saba. Hii wiki tutakuwa tunazungumza kuhusu afya tu. Yapo mambo mengi sana ambayo yanahusu afya zetu. Kwa hiyo ninakukaribisha mpenzi mfuatiliaji, usikose kutufuatilia. Tutakuja na madaktari, hata kama tutawapata live, lakini tutakuwa na makala zao. Lakini pia kama nilivyokuja kusema, tutakuwa tuna solutions za changamoto nyingi za kiafya. Lakini pia tutafanya live meeting kupitia social media mbalimbali kwenye Instagram, Facebook na kwenye YouTube. Kwa hiyo tunaomba utufuatilie mtazamaji. Nina uhakika ukitufuatilia kwa dhati kabisa utabaki kama ulivyoingia. Kuna wengine wananitazama hapa wananifahamu. Mwingine anaweza akasema sasa huyu ninamfahamu kitu. Hapana, usiseme hivyo, kwa sababu Mungu ni wa ajabu sana. Mungu unatumia watu wa kawaida sana ambao wewe mwenyewe ukozani kukuinua wewe. Inawezekana mimi Mungu kaamua kunitumia kwa ajili yako. Kwa hiyo usije ukasema kwa ni mwalimu au ni mtu fulani namfahamu. Hapana. Mimi sipo hapa kwa ajili ya pesa. Nipo hapa kwa ajili ya mimi kuwa sehemu ya wewe kuinuka. Na wewe kama una kitu kingine unacho kwa ajili ya kushare na watu wengine, share na watu vitu vizuri. Huo ndio upendo, na wewe Mungu atakubariki zaidi. Karibu sana. Nafurahi sana kukuona ukifuatilia peji yetu na ukichukua hatua pale ambapo tutakupa ushauri wa kufanya jambo fulani. Asante sana kwa kunisikiliza na kutakia mchana mwema. Bye.